Sana kwetu tulianza kutawala mchezo, lakini na Njombe nao wakarudi wakawa wanacheza, wakawa wanatusumbua, lakini kipindi cha pili tulivyorudi, kuna vitu tuliongea na wachezaji wetu wabadilike kidogo, waongeze kidogo kasi, kidogo angalau tukapata, wakafunguka, tukapata goli na tukaendelea kupata magoli mengine na mchezo tukautawala. Kwa hiyo kikubwa niseme kuwa niwapongeze wachezaji wetu, wameweza kufuata maelekezo vizuri na tumepata ushindi ambao unaendelea kutujenga kwenye kasi ile ya kukaa kwenye zile nafasi tatu za juu kama ambavyo tunakimbizana na hatimaye kufanikisha malengo yetu huko mbele. Chirwa ni kama wengine, ni mchezaji muhimu kama wengine, alikuwa na matatizo lakini aliporudi na amerudi kwa nguvu kama ambavyo huwa anafanya na anafanya vizuri, na kama leo amedhihirisha kama ni mchezaji ambaye anaisaidia timu yetu, hata ukiangalia mechi ambazo zimepita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kwetu sisi ana msaada, ingawa na wengine nao wana msaada hivyo hivyo. Tumekuwa na majeruhi wengi, tuna matatizo hayo. Kama kwenye sehemu yetu ya mabeki, karibia mabeki wote ndio ambao hatuna, tuna Kevin Yondan peke yake, mabeki wa kati karibia wote wako majeruhi, wanaendelea kupona. Kwa hiyo tulikuwa hatuna chaguo lingine kwa sababu Makabu tushawahi kumtumia huko nyuma na anaweza kucheza ile nafasi, kwa anatusaidia ile nafasi ambayo kwa wakati huu ambao na anacheza vizuri, sisi tunavyoona. Kwa yupo pale kwa comment, nafikiri ametusaidia. Ukiona mechi ya pili hivi hatujaruhusu goli lolote. Achana leo ndani hajaruhusu. Kwa tunaona siku yetu ana msaada. Ukiongelea kuhusu Maka, Maka ni mchezaji mzuri na tunaendelea kumpa nafasi aendelee kujijenga. Kwa hiyo akipata nafasi kama hivi, kama ana uwezo wa kuonyesha anacheza vizuri, sisi kwetu ni faraja, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekulia kwetu na tunaendelea kumjenga na anaendelea kucheza kwenye Yanga, na kama ataendelea kuonyesha nafasi, nafikiri tutaendelea kumpa, kama ataendelea kuonyesha uwezo mzuri na kufuata maelekezo, basi atakuwa at least anaingia kwenye nafasi ya kufikiriwa kila mara kuwepo. Nafikiri ni hali ambayo ilikuwepo uwanjani walipokuwa wamepungua walipopata, kwa hiyo tulijaribu kubadilisha jinsi ya kucheza kwa sababu walikuwa pungufu mtu mmoja, kwa hiyo na sisi tulikuwa tunahitaji kwenda mbele zaidi na tupate magoli. Kwa hiyo ndio maana ukaona ile hali imetokea vile. Kwa hiyo tunabadilisha wachezaji kufuatana na mchezo unavyoenda. Ndio tumemaliza mechi. Kwa hiyo maandalizi na maana tutaanza kesho. Kwa hiyo siwezi, labda nikwambie tu kesho ndo labda tutaanza maandalizi. Kwa hiyo labda swali kama hili itakuwa vizuri labda nikipata labda usiku ambao tunafanyaga press conference, naweza nikawa na haki ya kuongelea. Sawa. Kwa sababu maandalizi ndo kwanza tujaanza. Ndio okay, tumemaliza mechi hii, then kesho tunaanza maandalizi. Ni kama ni mara nyingi nilikuwa kuja hapa nikiongea, sisi tunajiangalia sisi. Naona na lazima kuwe na ushindani, sawa. Lakini zile ni timu ambazo zinashindana, zipo kwenye ligi kama timu zingine. Kwa hiyo sisi ambacho nahimiza siku zote ninapoongea hapa, sisi tunatakiwa kuendelea kupata matokeo kama hivi. Kwa hiyo sisi tunawaachia wao. Kama kesho wanacheza, mtu ambaye atakapoteza ina maana anazidi kujididimiza. Na sisi ndo tunaenda. Kwa hiyo sisi ambacho tunaangalia ni sisi. Kama tuendelea kupata matokeo hivi na wengine wanapata matokeo mabaya, basi itakuwa ni bahati kwetu. Kwa hiyo si kesho tunawatakia mchezo mwema. Basi ndio kikubwa hicho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na matokeo ndo kama hayo yalionekana. Vijana wangu niwape pongezi kubwa kwa mchezo huu wa leo. Kwa kipindi cha kwanza wamecheza vizuri sana. Tulivyoingia kipindi cha pili, kilichotugharimu ni kupoteza huu mchezo kwa kufungwa goli la mapema. Goli la kwanza la dakika moja ndio lilitupoteza. Hatimaye tena tukaja tukapigiwa tena penati na goli la pili na golikipa wangu tena kupewa kadi nyekundu. Hivyo ndio vitu ambavyo vimesababisha wachezaji wangu kupotea. Lakini kipindi cha kwanza walicheza vizuri kama vile nilivyokuwa nategemea na jinsi nilivyoagiza, na plani ndio ilikuwa hiyo. Lakini bahati mbaya kipindi cha pili yamekuja kutokea matatizo kama haya, tumeweza kupoteza mchezo kwa kufungwa bao 4-0. Kipa ligi ndio yake ya kwanza kuanza kucheza katika ligi kuu. Kwa hivyo sidhani kama kuna kocha anaweza kumwambia golikipa wake awe anatetemeka, awe hana utulivu golini. Hayo ni matatizo tu ambayo yamekuja kutokea kutokana na ukubwa wa mechi, kwa sababu lazima tukubali timu kama Yanga ni timu kubwa kwetu. Timu ina experience ya ligi, timu ina wachezaji wa kimataifa wengi, Ina wachezaji wazawa wazoefu. Kwa hiyo kwa sisi ambao tuna vijana ni wageni katika ligi, lazima kuwa na wasiwasi utokee. Siku zote daima kocha kufukuzwa na kuajiriwa ni vitu vya kawaida. Watu wanasema unaajiriwa ili ufukuzwe. Kama wenye timu wanaweza kuona kama matokeo ni mabovu, hakuna matatizo yoyote. Unaweza kufukuzwa na ukakubali kuwajibika. Lakini kwa sasa hivi bado naendelea kupambana niweze kuona vijana wangu nitawafikisha wapi katika Premier League. Nafikiri kinachogomba sasa hivi labda ni nafasi. Sasa hivi mimi niko chini, lakini nina pointi 13 na wengine wananifuatia wana pointi 13, kuna wengine wana pointi 14. Kwa hiyo bado na imani nafasi ya kuweza kusurvive bado ipo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.